Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli hii ya Real Media, na sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Dar es Salaam Young Africa ambao wao tumeona katika dirisha la usajili wamekuwa na mambo mengi, pilika pilika za hapa na pale, lakini pia ukiachana na Yanga na timu zingine nazo zinafanya zinataka kusajili, lakini taarifa rasmi ni kwamba dirisha la usajili linafunguliwa rasmi mwezi ujao tarehe 1 na litafungwa rasmi tarehe 31 mwezi wa 8. Kwa hiyo ndio dirisha rasmi limetoka, lakini pia taarifa zingine kutoka CAF, mashirikisho la mpira barani Afrika CAF, wao wamesogeza muda mbele wa kuweza kupeleka vilabu wawakilishi, kwa maana kwamba vilabu ambavyo vitashiriki kombe la klabu bingwa lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ilitakiwa mwisho wa usajili ilikuwa ni tarehe 30 mwezi huu, lakini sasa usajili huo umesogezwa mbele mpaka tarehe 30 mpaka tarehe 15 mwezi ujao wa 8. Kwa hivyo vilabu vimepewa nafasi sasa kujipanga kuhakikisha kwamba vinakwenda kushika nafasi sahihi na kuweza kupeleka majina ya vilabu hivyo ambavyo vina kwenda kushiriki. Lakini pia kama unavyojua kuna ligi zingine barani Afrika ambazo bado hazijaisha, ligi kama ya Morocco, ligi kama ya Tunisia pamoja na ligi ya Misri ambao wao bado wanaendelea, ligi hizo hazijaisha. Kwa hiyo ni fursa sasa kwa vilabu kuweza kujipanga na kupeleka majina ya wawakilishi. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba kuna taarifa ambazo tumezipata kupitia vyanzo vyetu vya kuaminika ni kwamba kumeibuka mgogoro mzito kati ya Dar es Salaam Young Africa, mashabiki wake pamoja na mwekezaji GSM. Na mgogoro huu uko vipi? Ni kwamba GSM inaonekana kuna barua ambayo imevuja, barua hiyo ikitoa maelekezo kwamba kombe ambalo Yanga ameshinda, kombe la ligi kuu, ni kwamba litazunguka sehemu mbalimbali ambazo wao wameshazainisha katika barua hiyo ambayo pia baadaye tutakuletea hapa, kwamba litapita, wametaja zile sehemu ambazo litapita kombe hilo, lakini destination sasa, kwa maana kwamba sehemu ya mwisho kombe hilo linatakiwa liende GSM, ofisi za GSM, yani Salamanda Tower. Kwa hiyo kombe hilo litahifadhiwa hapo, kitu ambacho kimeibua maswali na mijadala kulingana na ambavyo barua hiyo imeeleza. Kwa hiyo kombe hilo litapita sehemu zingine, lakini kituo kikuu kitakuwa pale Salamanda Tower, mitaa ya Samora, Posta. Kwa hivyo watu wamehoji kwa nini liende likakae kule kombe badala kukaa pale Jangwani ambapo makombe mengine yako pale katika ofisi za Yanga, lakini pia ndo makao makuu ya klabu ya Yanga. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata, na huo ni mgogoro ambao unaendelea kati ya mashabiki wa Yanga pamoja na mwekezaji GSM. Kwa hiyo huo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitajiri, lakini hizo ni taarifa ambazo tumezipata za uhakika. Barua hiyo imevuja ikieleza kwamba kombe hilo litazunguka sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku litahifadhiwa katika jengo hilo la GSM ama Salamanda Tower, mitaa ya Posta, mitaa ya Samora hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeibua maswali mengi kwa watu wa Yanga, lakini mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira hapa nchini Tanzania kwamba kwa nini kombe hilo likahifadhiwe pale Salamanda Tower, makao makuu ya GSM, badala ya kwenda kuhifadhiwa katika kunako makao makuu ya. Hayo ndo maelezo ambayo tumekupatia kulingana na mgogoro huu ambao unaendelea katika klabu ya Yanga. Huu ni mgogoro wa chini kwa chini, sisi tumeweza kuzipata taarifa hizo. Kisa zaidi kama tulivyokueleza hapo awali kwamba uongozi wa GSM unataka kombe hilo la ligi kuu ambalo Yanga amechukua liweze kuhifadhiwa katika ofisi za GSM, yani Salamanda Tower, mitaa Samora, Posta jijini Dar es Salaam. Kwa hizo na mashabiki hawataki hicho kifanyike, na baadhi ya viongozi pia hawataki hicho kifanyike. Wacho wanachotaka wao, wanataka kombe hilo lihifadhiwe makao makuu ya Yanga pale Jangwani, hifadhiwe pale kama kwenye sehemu ambapo makombe mengine yatakuwepo. Kumbuka kwamba Yanga amekuwa bingwa msimu huu wa ligi kuu, kwa hivyo atapewa kombe ambalo kombe hilo pia litakuwa ni mfanano wa kombe halisia, kwa hiyo ambalo ndo atakaa nalo. Kwa hiyo hili kombe la original atakaa nalo kwa muda, lakini baadaye kombe lenyewe atapokonywa, atakaa na kombe lingine. Na hapo mbele ni Cedric Kaze akieleza namna alivyojipanga.
Asante sana. Kesho tuna mchezo na Polisi Tanzania. Kitu cha kwanza ni mchezo wenyewe unakuja after ya kukamilisha wala kukua officially champion.
Lakini tunaheshimu sana opponent wa kwetu Polisi Tanzania. Ni timu nzuri na wachezaji wazoefu, ina wakocha wazoefu, na ni timu imetupatia hata changamoto kwenye mechi ya awali. Tumechezea kule Arusha, na tumeona matokeo yao kwenye hizi mechi za nyuma yalikuwa matokeo mazuri. Sasa ni mechi yenyewe tunaingia kwa concentration kubwa, tuhakikishe kama tunamaliza vizuri ligi na pia tuhakikishe kama tunaonesha performance nzuri na pia kuaga kucheza mechi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya kucheza mechi mbili za zenye zitakuwa zinabaki kwenye ligi kwenye viwanja vya away. Sasa kwa hiyo tunataka kesho tumalize vizuri, tu celebrate na mashabiki wa kwetu vizuri na tuagane mbele ya kwenda kukamilisha hizo mechi za kusalia za ligi. Asante sana.
Asante mwalimu, asante kwa maelezo mazuri. Na sasa tuna
Jina la Aziz Ki limo ndani yake.
Nadhani hakuna mtu mwenye hawezi kutamani kuwa na mchezaji kama yule kwenye kikosi chake.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Young Africans, zungumza na mashabiki wa ligi kuu ya NBC ambao unawaaga hapa Dar es Salaam kabla ya kumaliza huu msimu.
Asante sana wananchi, tumetumika kwenye jasho, tumepitia mengi mazuri yenye sio mazuri kwenye hii ligi. Sasa tunatoa wito kesho mufike uwanjani pamoja tumalizie mechi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na pia msapoti timu yenu, na tunajua kama mjawahi kutuangusha tokea tumeanza ligi, na pia na sisi tunaamini kama kesho tunakuja na nguvu yote kujutu wapatie furaha na tuagane vizuri mbele ya kwenda kumalizia mechi mbili za ligi away. Asante sana.
Asante sana mwalimu, tunawatakia karibu. Limefanyaje? Uliza swali, uliza swali.
Coach, labda Watanzania wanataka kujua na Wanasimba wanataka, Wanayanga wanataka kujua kuhusu swala la Aziz Ki.
Karibu mwalimu.
Nikizani gisi uongozi wa Young Africans wameongea, hilo swali litajibiwa na viongozi wa klabu, na tunaamini kama sisi kama Young Africans kama tunahitaji huyo mchezaji tutafanya nguvu yote apatikane, na tunaamini kama uongozi una majibu sahihi kwa hiyo swali. Asante sana.